Values of Tanzania.
While respecting the traditions, cultures, and values of Tanzania.
That I take this obligation freely.
That I take this obligation freely.
Wafanyakazi hao 51 watatoa huduma katika halmashauri za Iringa, Mufindi, Kondoa, Mbinga, Masasi, Ludewa, Lushoto, Songea na Kishapu. Wilaya zingine ni Makete, Singida Vijijini, Same, Njombe, Manyoni, Shinyanga Vijijini, Mafinga, Makambako, Wanging'ombe, Mbeya na Lushoto. Morgan Komia ni miongoni mwa wafanyakazi wa kujitolea wa shirika la Peace Corps. Wakati wa risala yao amesema ushirikiano wanaopata kutoka serikali ya Tanzania ndiyo chachu ya mafanikio ya ujumbe huo.
Tumekutana na familia nzuri za Kitanzania na tulijifunza kuzungumza Kiswahili kutoka kwao. Tumejifunza kucheza na watoto na kuwakimbia nge. Hata kama tumekuwa tukipika, tukichinja kuku au kutumia muda mwingi kufua nguo, kujifunza namna ya kuishi Tanzania kumekuwa na ugumu kwa namna fulani.
Kaimu naibu mkurugenzi wa huduma za afya na lishe katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Dr. Athman Pembe amesema pamekuwepo na uhitaji mkubwa wa wafanyakazi wa kujitolea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususani katika sekta ya afya na kilimo.
Kama tunavyofahamu, rasilimali watu maeneo ya vijijini bado ni tatizo, hususan katika sekta ya afya na kilimo kama walivyosema. Kwa hiyo sisi kama serikali ya Tanzania tunawashukuru kwa msaada huu na utakuwa ni msaada mzuri kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania hususan wanaoishi vijijini.
Akiwaapisha wafanyakazi hao, kaimu balozi wa Marekani nchini Vincent Spera amesema Tanzania na Marekani wamekuwa wakishirikiana kwa muda mrefu kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo afya, elimu na kilimo.
Namna ya Wamarekani wa kawaida wa kufanya kazi mkono kwa mkono na Watanzania wa kawaida ni namna ya kuonyesha Watanzania kwamba Wamarekani wanataka kufahamu na wanataka kujitolea hapa nchini.
Peace Corps ni taasisi ya serikali ya Marekani iliyoanzishwa na Rais John Kennedy mwaka 1961, ambayo hivi sasa inahudumia zaidi ya wafanyakazi wa kujitolea zaidi ya 8,000 katika zaidi ya nchi 60 duniani.